Darsa ya leo ilikuwa ni kufundisha ile misimamo ya haki na ile misimamo ya sawa, na kwa kuwa dini yapotolewa na dini yageuzwa, kitwa chafanywa ni maguu na maguu yafanywa ni kitwa. Dini imekuwa kila mtu husema analotaka na kila mtu hufanya analotaka, na husema mambo ambayo hana misingi, hayana hadithi, hana chochote. Yote ambayo wanayosema hawa mashia na wanayofanya hawa mashia, suala moja tu tuulizeni, je, Sayyidina Ali aliyafanya yote haya? Swala hilo tu tuambie. Sayyidina Ali alimtukana Sayyidina Abubakar? Hakuna. Siku hizi alhamdulillah kuna channel za Kishia tele. Hebu msikize shekhe yeyote katika wao, utamwona lazima atamtukana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, lazima atamtukana Sayyidatina Aisha, lazima atamtukana Sayyidatina Hafsa. Mpaka mwingine aseme Sayyidatina Aisha laanatullahi alayhi, laanatullahi alaiha wa adkhalaha an-nar. Amtafika hadi hiyo, aseme Aisha Mungu amlani, Mungu amtie motoni. Aisha ingie motoni. Leo Sayyidatina Aisha siku ya kuolewa, Sayyidina Jibril alikuja na kitambara cha hariri akamwambia Mtume, muoe huyu, huyu ni mke wako wa duniani na huyu ni mke wako wa peponi. Leo tuambie Aisha na laana, Aisha tenge motoni. Tuambie Abubakar ndio mbwa, Umar ndio mbwa. Leo Sayyidina Ali alipokuwa swali alikuwa akiweka kijiwe cha mtanga. Sayyidina Ali alikuwa akiweka kijiwe cha mtanga. Tutolea hadithi kwa Sayyidina Ali aliweka kijiwe. Sayyidina Ali aliweka kijiwe. Tena maoni ajabu kulikuwa kijiwe cha Karbala cha Iraq. Kwa nini sikuwa kijiwe cha Maka au cha Madina singekuwa na ula zaidi? Kijiwe cha Mtume mwana cha Madina eh? Kijiwe cha Maka na kijiwe cha Karbala. Udongo wa Karbala udongo una nini? Ikiwa udongo umezikwa Sayyidina Hussein, udongo umezikwa Mtume ama utukui Mtume Sayyidina Hussein bora nani? Ingekuwa Mtume bwana. Ikiwa ni muta kama vile Imam Jafar Sadiq sema ni zina, je, Sayyidina Ali alifanya muta? Wao vitabu vyetu vote hawavitaki vote, na mashehe wetu wote hawataki. Hataki Sahih Bukhari, hataki Sunan, zitabu za hadithi Sunan wa zote hawazitaki. Tafsiri zetu zote za Qurtubi, za Tabari, za Ibn Kathir, yaani wao hata kitabu chetu hata kimoja, na mashehe wetu wote waponda. Hasita watu gani hawa tuteka kama za mufassirina waponda, muhadithina waponda, mutasawifina waponda, hasa wanazuoni wetu wote waponda, wanazuoni wao. Kisha na katika aghlabul gharaib ya Mashia hawana hadithi hata moja. Aghlabul gharaib ya Mashia hawana isnadi hata moja. Shia hawezi kukutolea hadithi yote akamwambia aliyopokea nani, hawezi. Akitolea akasema qala al-Imam Jafar Sadiq, qala Imam Sadiq, sio qala yeye rawahu nani, lakini Ahlus Sunna akitoa hadithi kama rawahu Ibn Majah, rawahu Bukhari, rawahu nini. Ndio wale wanazuoni wanasema laula al-isnad la dhahaba din au la qala man shaa man shaa. Lao si isnadi dini ingeliondoka, ingekuwa mtu la qala man shaa man shaa, mtu mseme na kutakia useme hivi useme hivi. Leo kwa Sahih Bukhari sema asahu kitabi baada ya kitabillah, wao hawakitaki Sahih Bukhari kabisa, wataka vitabu vao tu. Tutoleeni neno moja, Sayyidina Ali alitukana Sayyidina Abubakar vipi? Sayyidina Ali alitukana Sayyidina Umar vipi? Utaona hawana zote, hawana hadithi, hawana chochote. Tena wengine ni takfiri, kukufurisha. Leo kuna mmoja jana tumemweleza, leo tumemweleza, tutamweleza. Leo atoe khutba aseme baadhi ya maswahaba wataingia motoni, baadhi ya maswahaba wataingia motoni. Akisema baadhi, maana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Aisha, Sayyidina jamaa, ikiwa Sayyidina Abubakar ataingia motoni, wewe Bakari ndio utaingia peponi. Ikiwa Sayyidina Umar ataingia motoni, wewe Umar ndio utaingia peponi. Ikiwa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha ataingia motoni, wewe Aisha ndio utaingia peponi. Hebu tuweke mizani tu, hebu ile mema yako na mema ya hawa yafika wapi? Wewe umemwingia Sayyidina Abubakar kwa nini? Mtume kama la tasubu ashabi, msitukaneni masahaba wangu, nyinyi watukana, msiwatukaneni. Mtume asema leo mmoja wenu akatoa mfano Jabal Uhud dhahabu, hafiki Ashabi fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nas ajma'in, kutukana sahaba na laana za Mwenyezi Mungu na malaika na mtu wote. Mtu asisubutu kutukana. Leo mtu kama udhkuru mahasina mautakum, hawa maiti wetu ambao si maswahaba, Mtume sema tajeni mema yao, wakufu wa msitaje maovu yao. Babako na umjuaye yote, hata kama ana maovu simtaje. Leo mtu anasema Abubakar, udhkuru mahasina mautakum, kwa nini utaje mazuri? Tena mimi hawatu wastajabisha sana. Sijasikia kitu kana Abu Jahali hata siku moja, wala Abu Lahab. Sijasikia. Shamsikia shema Abu Jahali vipi, Abu Lahab hivi wale wema wale. Wale walikuwa wema Abu Jahali na Abu Lahab, mbona mwasemi kina Umayya kina Utba wote, mbona mwataji ni wataja masahaba hivi? Hebu kwa Abu Bakar na Abu Jahali mwovu zaidi nani? Ya hoja tu licha ya kusema hata mwambie kafiri, muulize kafiri swala hilo. Kuna bwana mmoja aitwa Bakar, yule alikuwa na Mtume, alimnusu Mtume, alikula na Mtume. Kuna mwingine Abu Jahali alikupiga Mtume. Haya, bora nani? Mtoto mdogo tu muulize hivi Abu Jahali na Abu Bakar bora nani, atakwambia nani? Kwa nini hamwatukani hao nyinyi? Kwani Sayyidina Bakar ukimtukana ndio utafaidisha nini? Mungu amemsifu, Mtume amemsifu, wewe mtukana. Ati bana baada ya kufa Mtume wamebadilisha badilisha nini kitu gani? Hivi Mtume alikuwa hajui kama Bakar atabadilisha? Ikiwa Sayyidina Bakar alikuwa na Mtume kuanzia udogoni mpaka kupata utume, mpaka amekufa na Mtume, yeye wako hivi bega kwa bega, zita zote amehudhuria. Ikiwa Sayyidina Bakar umri wake wote alikuwa na Mtume, umri wake wote amemtumikia Mtume, umri wake wote amemtumikia Mwenyezi Mungu, hakunufaika na Mtume, utanufaika mimi na wewe? Sisi hakumuona kama Mtume, hakumtumikia kama Mtume, hakutoa kama kwa sababu Mtume, kisha sisi tutanufaika. Ikiwa Aisha, Sayyidatina Aisha, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya kusema kwa Aisha jambo hili halikufanya, hakufanya ni uzushi, amezuliwa. Leo wasema kwa Aisha ati amezini. Fikiria, Mungu kwenye Qur'an asema hakuzini, nyinyi msema amezini. Hivi Mungu pia amekuwa hao wamefika hadi ya juu sana wao kuweza kufika hadi hili mpaka kumwambia Aisha amezini, mke wa Mtume, mke wa Mtume bwana. Qur'an sema innal ladhina ja'u bil ifki usbat, wamekuja na uzushi urongo, wewe sema ni kweli. Leo watu kama hawa, mimi nakupa mtihani mmoja, mwambie kwa sani yako, nataka uswali kisha usome, niangalie katika swala yako asoma nini. Mwambie hilo tu, asome katika swala, uangalie atasoma nini. Atasoma vitu haviko kama katika hadithi wala Qur'an, husoma neno mengine. Hawasomi hizi zetu Mashia, hawasomi, hakuna tahiyatu kwao, hakuna salatu ala nabii, hakuna hili. Utasoma utafikiri hata usoma dua tu uswali. Hawasomi hizi swala ambazo tunasoma sisi, hizi ambazo za al-aimatul arbaa, wao wana swala zao mbali, wana udhu wao mbali, wana najisi zao mbali. Mtu atatawadha vipi maguu asioshe kisha udhu wake usihi? Wewe utawadha usioshe maguu utakuwaje? Ama wewe uswali ufanye jamii siku zote, tena kwa hiari yako utafanya jamii mbili, utafanya jamii tatu. Bali wenyewe watu fatwa, ukiwa ujiona una kazi basi kuanzia asubuhi unaweza kufanya jamii zote tano. Ukiswali asubuhi, ukaswali dhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ukimaliza basi siku ile utakuwa staff uswali siku hiyo.
Sapota wavivu, sapota watu wavivu.
Ndio hiyo aliyosema. Hili ni sapota usiku tu na kuzuia kazi ile swala tu. Hiyo sapota za usiku nini?
Ile aya aqimi salata liduluki shamsi.
Wakati salata liduluki shamsi na basi hili mtume hakuijua. Mtume hakujua maana yake, nini umeijua? Inna salata kanat ala kitabu mawquta, atakim salata liduluki shamsi, si kwa kuondokea jua ila basi vile kwenye katikati ya usiku huko, basi ni hiyo tu wa Qur'an alfajiri alfajiri kwa zipindi. Hebu muulize mtu yote zipindi za swala zingapi? Wao kwa hili tumeambiwa ni ibada za wale Mayahudi waliofanya ibada mara tatu. Na hili ni ibada ya Mayahudi. Mayahudi hufanya ibada mara tatu, lakini sisi hufanya ibada mara tano. Swala ni tano, hakuna swala zipindi zitatu, hakuna kabisa wao, bali imekuwa mpaka wengine utapata tarawih hakuna kama, hakuna kama sana, ukwamba tarawih hakuna. Kwa nini hakuna? Maka Sayyidina Umar aliweka jamaa, madhamu jamaa amesema Sayyidina Umar, maskini Lingine ama ni nikaha gani ya muta? Japo muta ilikuwa ni halali, kisha imeharamishwa kwa hadithi za Mtume. Sayyidina Ali mmoja asema kwa muta imeharamishwa. Siku la haramishwa muta ndio siku la haramishwa punda. Siku hiyo hiyo punda ni haramu na muta pia ni haramu. Sasa mbona kisha mmehalalisha muta na punda msihalalisha? Ambiwa ni punda sasa pia. Sema halalisha pamoja, haramishwa pamoja. Mtu itaingia vipi moyo? Ama moyo kama mtu afaa ndio kusema kama na binti yake akupe sumu ya tu na asubuhi mrudishie mwenyewe. Makajua muta nini? Muta ni kwa mwanamke tu, hakuna shahidi, hakuna wali. Wasemaje takuoa mimi? Uko tayari? Hata kuna masaa mangapi atakuwa kwa saa moja? Utapata ngapi? Utapata 1000 basi. Utakuwa 1000 utakuwa mwanamke, utalala naye saa moja, baada ya saa moja kusha zake. Ati ndio muta. Hayo muta itaingia vipi? Kwa hiyo ni makosa makubwa. Ama ufanye sadaka, ufanye takfiri, ufanye swala. Wao hukuambia maswahaba wa Mtume, Mtume alikuwa na maswahaba 124,000, 100,000. Basi wakwambia wote wamertadi, wamebakia 12 tu. Maswahaba wote wamertadi katika Uislamu, wamebaki 12 tu hawakurtadi. Tena kama wao sana sana Hussein, Ali, si Miqdadi, si nani, yani nao kina Bilal, wana maswahaba hivi yote tukubali kwa maswahaba wote wamertadi. Basi Mtume kazi yake kwa maana gani? Bali ile kwambia, lakini Mtume Jibril alikosea, alikuwa wahi mpaka Sayyidina Ali akakosea katika kwa Mtume, yaani Jibril amekosea. Na Mungu akamwona Jibril akosea, kumwambia wewe umekosea. Mungu akamwambia basi Jibril amekosea basi Mungu akakubali makosa pia. Nataka lazima tutanabahini na lazima tuongee, hizi ni fikra zimetiwa katika watoto wetu wa Kiislamu, barabara wetu wa Kiislamu wamekuwa wapotezwa na fikra hii na walimu fulani na viongozi fulani. Wao wameingia kwa maslaha yao ya matumbo yao, wameingia kwa mishahara, wameingia wana matumaini ya senti. Wewe ingia katika Shia, babako alikuwa ni Shia, babako alikufa ni Shia, babu yako alikuwa ni Shia, mama yako ni Shia. Sasa wale wazee wako utafanya nini? Ni moja, ima wewe umepotea ama wao wamepotea, ima wewe umeongoka ama wao wameongoka. Lakini haiwezekani babako si Shia na wewe ni Shia, kisha wewe umeongoka babako amepotea, itakuwa vipi? Yote ni wapi? Sinalia kwa Shia, sio swala sinalia kwa Shia, ndio swala hilo tu. Hadithi gani? Hadithi ya Amiri Mu'minin Ali. Hadithi hiyo hiyo Amiri Mu'minin imejitoka Sayyidina Umar, si yenu hiyo. Awwal masumia bi Amiri Mu'minin Umar bin Khattab. Mtu wa kwanza alikuwa Amiri Mu'minin Sayyidina Umar. Wewe ukiangalia vitabu vyao, bali vitabu vyetu kwamba Sahih Bukhari ni makosa, kwamba Sahih Muslim ni makosa, tafsiri ni makosa, vitabu ni vao tu, vitabu vyetu. Na wewe Ahlus Sunna utashindana vipi na Shia? Makole mmoja aliniambia mimi siwezi kushindana na Mashia. Hawa wameelewa na senti hawa, watashindana vipi? Mmoja aliuliza maswala 10, akama mkijibisha nitafanya mjadala na nyinyi kwa maswala 10. Mmoja akauliza tushindane kwa Qur'ani yetu kwa Qur'ani yenu, hadithi kitabu chetu na kitabu chenu, maimamu wenye wenu ama wetu. Akauliza maswala namna hiyo, maimamu gani? Maimamu gani? Maimamu wenu, maimamu wetu, hadithi zenu zetu. Masala 10 basi walishindwa kuyajibisha kwa sababu zile zitabu zao zenyewe ukisoma utaona zitabu zao zenyewe za kuna wao, vile vitabu vao wako na sasa akapenda Sayyidina Abubakar, nilikuwa na mtume kila saa akisema nikimpenda Abubakar naomba kusikia mtume, nilitoka na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar alinisikia hivi hivi. Sasa hii ni imetumia psychology kuivuta dini. Kuvuta dini ni kuvuta viongozi. Unajua mtu akitaka kuivuta serikali ni kuvuta kiongozi. Akishavuta kiongozi serikali kuisha. Angalia Misri tu wamevutana mpaka sasa nini? Amevuta yule kiongozi wao, rais wao, leo tumemvuta msiba. Tukishakumvuta huyu, unajua Misri kuisha sasa. Ni fujo tu. Hakusema kwa kuna chingo sisi, ikiwa Sayyidina Bakar hana maana, Sayyidina Umar hana maana, Sayyidina Aisha hao ndio viongozi wa dini tushavuta hawa kina wengine kina Abu Huraira na kina Bilal watakuwa hali gani? Huyu khalifa wa kwanza hafai, khalifa wa pili hafai, khalifa wa tatu hafai. Hadi hawa walitawaliwa na hawa khalifa, itakuwaje sasa? Itakuwa kwisha. Na hii ndio mipango ya kuvuta dini na mipango ya kutukana watu. Wewe mtu si wewe, jiangalie wewe bwana. Idha arada tadhkuru wa tadhkuru ayuba ghairika fadhkur ayuba nafsika. Wewe angalia aibu zako. Wewe unajua kwani Sayyidina Bakar akiingia motoni utaturika nini wewe? Utaturika madhara. Au akiingia peponi wewe utahasirika nini? Hivi ile pepo yako ndio itakula Sayyidina Bakar.
Wata nini? Ikiwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Hafsa wataingia motoni hawa, tukwambia Abu Jahali na Umayya wataingia wapi? Hawataingia pamoja na hawa wengine, tuambie hawa hawakusujudia Mwenyezi Mungu, hawa makafiri, hawa wamekuja, alikuja vita Mtume, alomkarusha Mtume, anataka kumuua Mtume, alofanya vipi Mtume, ataingia motoni. Alomnusuru Mtume, alomtetea Mtume, alotoa mali yake kwa sababu ya Mtume, alokuwa na Mtume, ataingia motoni. Sijui pepo ataingia nani? Tukakwambia labda ataingia watu wa Irani